David Damian Mlokozi ambaye yuko safarini lakini alitamani kuwepo hapa kumsindikiza mgeni rasmi kwenye shughuli ya Mungu. Kwa ujumbe wake anamsindikiza mgeni rasmi kwa shilingi milioni 10.
Makofi hayatoshi hayo.
Hayatoshi kweli.
Hata ukisimama sio mbaya kumshangilia Yesu.
Haya, asante. Ni kweli Bwana Mlokozi alikuwa tuwe naye, alikuwa tusindikize.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa mchango wake. Mungu ambariki.
Shukuru sana sana sana.
Baada ya hapo jamani, nimlete DC nisimlete? Nimlete DC nisimlete? Huyu ndio DC wetu Kaganda. Mama anampenda, amemleta naye anampenda. Rafiki yake sana askofu, mimi mdogo wangu, basi mambo ni mazuri. Pigeni makofi hata kama hajai. Mheshimiwa DC.
Makofi, ongezeni makofi jamani. Huyu ni mkuu wa serikali.
Karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu na waziri wetu ambaye ni mgeni rasmi na kaka yangu, mimi nitakusindikiza kwa shilingi milioni 1 na nitakabidhi 500,000 na 500,000 nitafika kuichukua pale ofisini siku ya Jumatano au Alhamisi.
Amen. Pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa DC. Asante sana Mheshimiwa DC, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Wache tu watu. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, au yeye kwa sababu ni huku tumwache. Nimlete nisimlete? Aje asije? Sasa mimi taarifa ambazo ninazo mitano tena.
Tano tena.
Hapo hapo haya, nikisema SILLO umesema mitano tena, atakasirika tena akaongeza kabisa. SILLO mitano tena. Ukifanya hivyo anaweza akakasirika akafanya makubwa zaidi.
SILLO hii ni madhabahu yake.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nikushukuru tena kwa uwepo wako hapa, kwa upendo wako. Lakini nataka niwaambie wananchi wa Babati, tupo wabunge takriban 303, 393 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni moja ya wabunge bora sana. Fanya kazi kubwa, alikuwa mwenyekiti wetu wa kamati ya bunge ya budget, fanya kazi kubwa.
Sana.
Mheshimiwa Rais akamuona akamteua kuwa naibu waziri. Wakati anateuliwa kuwa naibu waziri, huwezi kuamini, wabunge tulifurahi na kusikitika kwa wakati mmoja. Tulikuwa na wasiwasi nani atakayemudu kuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Lakini tunamshukuru Mungu ametupatia mtu mwingine, tunakwenda vizuri. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, utambue hilo. Wakati mwingine ni vizuri ukasemewa. Unaweza kawa wanasema nabii akubariki wapi sijui. Sasa nataka niwaelezeni kwamba huyu ni moja ya wabunge bora. Na
Sana sana. Sana makofi kwa SILLO kabisa.
nitashangaa kama kuna mtu atachukua fomu kule. Akichukua fomu, unajua kwenye kugombea kuna kugombea kwa lengo la kujitangaza kwamba na mimi nimo, au tutawakaribisha ili Mheshimiwa Rais awaone namna gani, lakini kwa maana ya mbunge yenyewe, mbunge mnaye. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa SILLO, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Mchungaji, askofu, kwanza nichukue nafasi kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii muhimu ya leo. Lakini nataka niseme maneno mawili. La kwanza, toka nimezaliwa mpaka leo sijawahi kuona mtu ametoa sadaka akafilisika.
Makofi kwa Yesu. Asante sana.
Ninarudia, sijawahi kusikia wala kuandikwa mahali popote aliyetoa sadaka kwa Mungu amefilisika hata siku moja.
Haitokei. Makofi kwa Yesu jamani.
Zaidi sana anabarikiwa.
Hallelujah.
Kwa hivyo na hakika mliotoa sadaka mahali hapa leo wote mtabarikiwa.
Hallelujah. Amen.
Jambo la pili, Baba Askofu, nchi yetu imepewa zawadi ya amani.
Kabisa. Ndio kabisa.
Amani hii ile kuna jukumu la wananchi, kuna jukumu la serikali, kuna jukumu la viongozi wa dini. Lakini katikati ya makundi haya niliyotaja, Mungu ndio kiongozi wa haya yote.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujenga nyumba ya Mungu ambapo neno la Mungu litahubiriwa, wananchi wataeleza mambo ya msingi ya kumtii Mungu na kuwa raia wema kwa taifa lao. Askofu, kwa heshima na taadhima umenipa mwaliko huu, na mimi ni kijana wako, na mwaka juzi ulinipa heshima ya kuendesha harambee ndogo mahali hapa. Kwa hiyo mimi hapa ni mwenyeji kabisa, na kwa kazi njema ambayo ndio askofu, mimi nitaendelea kuchangia. Na leo pia ninatoa sadaka ya shilingi milioni 1.
Amen. Makofi jamani, makofi mengi. Hii ni milioni ya 4.
Amen. Askofu mwenyewe amesema hii milioni ni ya 4 na bado kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima nashukuru sana, naomba nikukabidhi.
Asante sana. Asante sana.
Namshukuru sana kwa sababu nilikuwa na wasiwasi sasa. Unajua mimi ni bosi wake. Sasa angetoa zaidi mimi sema jamaa atapiga ngapi sio sasa. Lakini tunamshukuru kwa mchango wake. Ametoa milioni 1, ameshatoa huko, hii ni milioni ya 4 na hii kazi inaendelea.
Naendelea.
Basi baada ya hayo, Baba Askofu, na sisi tuanzishe. Tumeshaona hii kazi, leo tunaanza kwa kuchangia, lakini mjue tu kwamba sisi tutakuwa sehemu ya ujenzi wa kanisa lenu. Tutafurahi Mungu akitupa uhai, siku tutalizindua, popote nitakapokuwepo ndani ya nchi au nje ya nchi, nitafurahi kuwa sehemu ya uzinduzi wa kanisa hili.
Makofi mengi jamani, mengi sana.
Basi nianze na wenzangu walionisindikiza. Ndugu yetu Henry ametuchangia shilingi milioni 1. Henry, simama bwana, uje baba askofu hapa, uje tupate nani?
Asante sana.
Baba askofu hapa, kushike mkono hapa.
Barikiwe sana. Barikiwe sana. Asante sana.
Asante sana. Na baba askofu, wakati tunakuja hapa niliwaomba wenzangu hawa. Unajua kwenye makanisa huku kuna kutoa ahadi sana. Kwa hiyo niliwaomba jamani, tukatoe hela. Tusiende kutoa, tusije kumpa baba askofu shida kila siku sima ile ahadi imevipi? Tutoe hela, tusitoe ahadi. Kwa hiyo nimkaribishe ndugu yangu John Mika, yeye
Tuwe tunapiga makofi basi jamani.
ametuchangia shilingi milioni 2 na ameshaweka kwenye account. Mbona makofi yamefifia? Pigieni jamani. Tunashukuru sana. Lakini ndugu yetu pia, ndugu yangu, rafiki yangu, tunafanya naye kazi sehemu moja, ndugu yangu Charles Itembe ametuchangia shilingi milioni 2.
Makofi mengi.
Na yeye ameshaweka kwenye account. Siku hizi mambo ya mtandao. Kwa hiyo tayari na nimeshamtumia baba askofu risiti zao zote. Atampa mhasibu. Baba askofu utanisamehe, sikuwa na namba ya mhasibu, nilikutumia mwenyewe, utanisamehe kwa hilo.
Hamna shida.
Ya mwisho pale ninapofanya nao kazi, Tume ya Taifa ya Mipango nitasema tunafanya nao kazi kwa chini yangu, wametuchangia shilingi milioni 6, wameshaweka kwenye account. Kwa baba askofu, baada ya hapo na mimi mwenyewe nimechangia shilingi milioni 5, nimeshaweka kwenye account.
Nimeona. Piga piga yeye jamani.
Kazi iliyofanyika leo, mchango wetu umegawanyika kwenye makundi kama matano. Kulikuwa na kundi la kamati, kulikuwa na watoto, kulikuwa na kundi la washirika, lakini kulikuwa na kundi la wageni wetu maalum ambao wakiongozwa na mgeni rasmi. Lakini pia Kulikuwa na watu waliotuma ahadi zao za material. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba kutoa taarifa kama ifuatavyo. Cash kwa upande wa kamati tumekusanya shilingi 9,700,000. Hiyo ni kamati ya ujenzi. Lakini watoto tumekusanya shilingi 194,500. Cash kwa washirika tumekusanya shilingi 4,796,000. Upande wa wageni, cash kwa wageni tumekusanya shilingi 20,700,000. Kwa hiyo cash kwa wageni wetu ni shilingi 13,350,000. Hiyo ni ahadi. Kwa hiyo jumla kuu ahadi, jumla kuu cash peke yake, jumla kuu cash peke yake ni shilingi 35,486,500. Milioni 35 cash 486,500. Ukiweka na ile ahadi tuna jumla ya 48,836,500. Jumla kuu mchango wetu ahadi pamoja na cash ni shilingi 48,836,500. Vitu, Bwana asifiwe sana. Vitu, mgeni rasmi, kuna vifaa ambavyo hatukuvisema, naomba sasa kuvitangaza. Watu wa BAWASA walituchangia simenti 40. Kwa hiyo tuna kuku 7, makofi kwa Yesu, ambao wako hapa. Tuna kitenge kimoja, tuna beberu mmoja yuko pale nje, tuna simenti 40, tuna kokoto mende 2 iliyosagwa kwa mashine yenye thamani ya shilingi 2,080,000. Lakini tuna mchanga wenye thamani ya shilingi 1,200,000, ambayo jumla ya material huyo ni kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba ni shilingi 4,040,000. Kwa hiyo tuna kokoto lori 2 mende kubwa, tuna mchanga lori kubwa 3, tuna simenti 40, tuna beberu mmoja, tuna kitenge kimoja, tuna kuku 7. Jumlisha sasa na 48,836,500. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa nimkaribishe Baba Askofu.
Sasa sisi tunachacharika kuanzia wiki ijayo, kamati itakaa, tunamwaga hizo silabu bila ya wasiwasi. Tunamwaga kwa sababu tulikuwa na akiba yetu kidogo ndani ya fedha. Kwa hiyo tukiunganisha hapo, sisi tuna nguvu kubwa ya kufanya kile tunachotaka kufanya. Nguvu yetu ni kubwa sana. Jamani, tumshangilie tena Mungu kwa makofi mengi sana. Lakini naomba siku nyingine tukiwaalika msiseme mmezoea vibaya, kwa sababu kazi haijaisha na ni kazi ya Mungu. Tutaona, tutasema. Tunakushukuru sana kwa niaba ya waalikwa wote, tunasema Mungu akubariki mno mno. Mungu akupatie kibali kama Yusufu alivyopata kibali katika Misri na Danieli katika nchi ya Babeli, na Mungu akufanyia kibali isiyo ya kawaida. Na wale wote ambao mmetutia moyo, Mungu awaheshimishe. Asanteni sana, kwa sababu tulitamani sana sana kusogea pale tulipokaa. Tumekaa muda. Washukuru wale wote walionyoosha mikono, wanakamati, asanteni sana. Natambua ugumu wa kuchanga. Nakuta mtu ni mfanyakazi, labda na mke wote ni wafanyakazi, 500,000 5. Wakaniuliza tutaenda kula nini? Nikamwambia Bwana atawalisha. Na wamefanya kama tulivyowataka. Mungu awakumbuke sana sadaka zenu. Na kwa kweli asanteni sana.